Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Unaona kama hivi hapa Adidas tuko maveterani wachezaji wa zamani wengi tumekutana hapa, kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo huwa tunafarijika sana, hasa tukikutana na wachezaji ambao tulicheza kipindi kile. Kwa hiyo kwanza na nyie karibuni sana kwenye bonanza hili.
Basi tuseme asante. Tunataka tuwaambie kitu kimoja, utofauti wa washambuliaji wa sasa na nyinyi washambuliaji wa zamani ni nini?
Kwa kweli ni kweli pameonekana kuwa na tofauti. Kwanza tofauti hata ya kimifumo. Zamani mpira wa zamani ni tofauti na mpira wa sasa. Mpira wa zamani ulikuwa ni mpira ambao ulikuwa unategemea sana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio sababu ulikuwa unaweza ukasikia utasoma ball diagram, utasoma. Mmemwona pale sasa hivi Akida Makunda hapa kwenye bonanza, wakati ule winga yeye winga Edibily Lunyamila kina Mohamed Hussein, yani uwezo wa mchezaji binafsi ndio ulikuwa una determine mchezaji acheze nafasi gani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautisha kwamba washambuliaji wengi wa zamani walikuwa ni natural, lakini sasa hivi wanatengenezwa kwa sababu ya mpira wa sasa ni unahitaji tactical discipline, yani nidhamu ya kufata maelekezo ya kocha. Mpira wa zamani ndio kuna maelekezo, lakini maelekezo hayakuwa maelekezo mengi sana. Lakini baada ya mpira kuingia kwenye yani, baada ya wanasayansi kufanya research na hasa katika masuala ya football statistics ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea kubadilisha mpira. Kwa hiyo hata vile vigezo vya kufanya analysis ya kumwangalia striker wa zamani na striker wa sasa hivi vinatofautiana. Kwa hiyo kwa zamani ilikuwa ni uwezo wa mchezaji binafsi, ndio sababu unaona kina Mazamini Mogela au akina Mohamed Hussein wanafunga magoli, kina Akida Makunda wanafunga magoli, lakini magoli mengi ukiangalia ni magoli ambayo yalikuwa yanatengenezwa na uwezo wa mchezaji binafsi. Diego Armando Maradona alikuwa anafunga magoli kwa uwezo wa mchezaji wake binafsi. Pele alikuwa anafunga kwa yani, ndio kuna magoli mengine anasetiwa, lakini mengi ni yale ambayo anajitengenezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa sasa ni tofauti kidogo ukilinganisha na zamani. Kwa sasa hivi nidhamu ya kufuata maelekezo ndio kila kitu. Kwa hiyo kocha ndio anaamua mchezaji striker acheze kama anavyomuelekeza yeye.
Moja ya tukio kubwa sana la kihistoria katika mpira wetu ni Young Africans walivyoenda kucheza mashindano ya Kagame kwa maana Afrika Mashariki na Kati kule, ambao walikwenda Edibily alienda pamoja na Mohamed Hussein. Kufanya vizuri kwa vilabu vyetu vilikuwa inachangia na wachezaji sana wa ndani, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti, wachezaji wa nje wamekuwa wanatoa support sana kwenye mpira wetu wa vilabu vyetu vya ndani. Nini shida?
Ni kweli zamani hata hiyo unazungumza mwaka 99 tunakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Kampala, lakini pia 94 walichukua, walitangulia kina Mwakalebela kuchukua pale pale Kampala, si 99 tukaenda tena kuchukua. Wachezaji wetu wengi walikuwa ni wachezaji wa ndani, wachezaji wa nje alikuwa Banza Shikala, ndio nakumbuka kipindi kile alikuwa pekee ametoka Kongo. Lakini kwa sasa baada ya soka kuingia kwenye mfumo wa kibiashara, kwa maana ni ajira, kwa sababu kipindi kile kumbuka ilikuwa ni mchezo wa ridhaa. Sisi tulikuwa tuna saini na sio mkataba, una saini kwenye fomu, mimi ALLY Mayay Tembele nacheza CDA ya Dodoma kwa msimu wa mwaka 93 94 kwa ridhaa. Sasa hivi una saini, mimi fulani fulani nacheza kujiunga kwa mimi timu labda ya Yanga au ya CDA ya Dodoma kwa malipo ya kiasi fulani kwa muda wa miaka fulani. Sasa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo kwa zamani ilikuwa ni amateur, lakini kwa sasa hivi ni professional, ambapo ni ajira, ambapo mchezaji anakuwa ameajiriwa. Kwa hiyo zamani of course kwa kiasi fulani determination ilikuwa juu kwa sababu ya watu ilikuwa tunajitolea, yani kipaumbele hakikuwa fedha. Ndiyo fedha zinapatikana, lakini haikuwa kipaumbele sana. Lakini kwa sasa hivi fedha ni kipaumbele kwa sababu ndiyo maisha ya mchezaji, lakini pia na wadau wengine ambao wapo kwenye tasnia ya mpira wa miguu.
Wanasema zamani kulikuwa hakuna fedha, sasa hivi mpira una hela nyingi sana. Lakini moja kumbukumbu yangu nakumbuka Young Africans walishawahi kupewa nafikiri ni friji ama TV hivi kipindi walipofanya vizuri. Kumbukumbu yangu haiko sawa. Ni kweli mpira wa sasa na wa zamani umekuwa na fedha nyingi?
Ni kweli mpira wa sasa huwezi kulinganisha na mpira wa zamani. Mpira wa sasa hivi ni ajira kama ninavyokuambia. Kuna wakati unakaa unafikiria, unaangalia fedha ambazo labda mchezaji amesaini mkataba wa miaka miwili na kiasi cha mshahara ambacho ana uhakika kila mwisho wa mwezi anakikusanya. Unafikiria unadhani kama ingekuwa inawezekana kurejesha umri, urudishe umri nyuma, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni kweli mpira wa sasa ni ajira, na moja kati ya vitu ambavyo vinavutia ligi yetu ni uchumi uliopo kwenye mpira, yani fedha inayozunguka kwenye mpira wa miguu Tanzania ni fedha nyingi, huwezi kulinganisha na mataifa yote ya ukanda wetu wa East Central Africa. Ndio sababu unaona wachezaji wote kutoka Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na sasa hivi hata Kongo, ukienda hata Sudani, wote wanatarajia, wanatamani kucheza ligi ya Tanzania bara, kwa sababu ligi yetu NBC Premier League ni miongoni mwa ligi ambazo zina mzunguko mkubwa sana wa fedha, wachezaji mishahara ambao wanalipwa mikubwa, makocha mishahara ambao wanalipwa mikubwa, hata viongozi. Kwa hiyo uchumi uliopo kwenye ligi yetu ni mkubwa, ndio sababu unavutia wachezaji wa nje wengi, lakini pia ni platform, kwa sababu ligi yetu inafuatiliwa. Uwepo wa Yani kupata mdhamini wa haki za matangazo ya televisheni kwa mechi zote. Unajua South Africa wana mdhamini wa haki za matangazo, lakini sio 100%. Yani sio mechi zote zinaonyeshwa, lakini hapa ligi yetu mechi zote, yani mdhamini amechukua haki za matangazo kwa mechi zote. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni platform ambayo wachezaji kutoka nje wamekuwa wakiitumia. Unaona kina Miquissone hao wanapita, wanakwenda, unaona kina Chama hao wanapita, wanakwenda kupata. Kwa hiyo ni kweli ligi yetu imekuwa inavutia. Sasa kuvutia huku wachezaji wa nje ndio kitu ambacho sasa vilabu vinatakiwa vinufaike.
Tunamuona John Bocco kumfananisha na nani Mohamed Hussein Machinga, kwa sababu Mohamed Hussein ni mmoja wa wachezaji ambao anashikia rekodi ya kufunga kwa magoli mengi kuliko mchezaji yote, na kwa sasa hivi rekodi hiyo pia John Bocco anapambana nayo kutaka kuitengeneza ya kwake katika ukanda wetu wa mpira wa Tanzania. Kwako tunamuona Mohamed Hussein na John Bocco.
Kweli John Bocco naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa consistent kwenye performance. Ukiangalia tangia ametoka Azam kule katika rekodi ya kufunga magoli mengi mpaka sasa anakwenda Simba anakuwa anafunga magoli, anapata injury lakini anarejea tena anakuwa top scorer. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha yeye ni striker na ana instincts zile za kufunga kwa maana ya magoli kumalizia, kwa sababu kufunga sometime pia huwa lazima uwe na, yani ni inborn pamoja na kufundishwa, lakini uwe ni inborn, yani kuweka mpira nyavuni kwa mujibu wa sheria. Wale ambao huwa wengine wanafunga magoli mazuri ndio wanaweza kuwa constrained, lakini John Bocco unaweza kumuona magoli ambayo anafunga yako, magoli mengine ni yale ya kwenda kumalizia, yani kuweka mguu mpira ugonge uingie nyavuni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ana instinct za ushambuliaji na ni mshambuliaji ambaye ana kila kitu ambacho ingawa ndio umri unakimbia, lakini bado anayo nafasi ya kuweza kuweka rekodi kutokana na rekodi aliyokuwa nayo, kwa sababu sio mtu ali wa injury, kwa maana injury prone. Kwa hiyo anao uwezo huo wa kuweka, lakini inategemea pia na namna ambavyo kocha atakuwa anamwamini katika nafasi ile.
Tunafahamu nyewe ni washambuliaji hatari sana. Sisi kwenye uzao wetu tumewahi kumuona mshambuliaji ambaye kamaliza mwaka mzima hajafunga hata goli moja. Kwako kumbukumbu hiyo unayo kumuona katika kipindi chenu mnacheza kuna mchezaji ambaye aliwahi kumaliza msimu mzima pasipo kufunga hata goli moja?
Washambuliaji ilikuwa lazima wafunge washambuliaji. Kina Ahmed Hussein ilikuwa lazima wafunge, kina Idi Moshi ilikuwa lazima wafunge, kina Sekilojo Johnson Chambua ilikuwa lazima wafunge, ingawa zamani ilikuwa tactics, yani mbinu za sasa hizi 442, 431, I mean 431 au 4123, 433 ilikuwa hazipo sana. Zamani ilikuwa basics 442. Na ndio sababu zamani ilikuwa unasikia list ikipangwa goalkeeper, fullback right, fullback left, namba 4 alikuwa ni halfback 4. Center half alikuwa ni namba 5 ni center half. Alafu namba 6 alikuwa ni half back 6. Namba 8 alikuwa ni inside right, namba 10 ni inside left. Alafu namba 7 alikuwa ni right wing, namba 11 ni left wing. Kwa hiyo unaweza kaona mpira wa zamani ilikuwa ni 442 kwamba winga ni winga, winga ni winga, full back ni full back, full back ni full back. Na namba 4 namba 6 ni wakabaji. Unamuona George Masatu hapa, mmemwona hapa una ufupi wake, lakini alikuwa yeye ndo center half bora miaka yote kwa misimu 9 mfululizo. Ametoka Pamba anacheza kule, anatoka Pamba anakuja Simba anacheza center half yeye na Mustafa Hoza, mmeona partnership yao. Hoza mipira juu anacheza, Masatu na ufupi wake mpira juu anacheza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli ukikumbuka unakumbuka, isipokuwa tofauti.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.